Karibu Tuzo Online.
Kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Tunakusikiliza mheshimiwa.
Nimefurahi kwa sababu kwanza mnawatia hamasa wa Tanzania kushiriki kwenye mchezo wa timu yetu ya taifa
Tulie.
Naam.
ili tuweze kupata matokeo mazuri,
Ha.
na kama ambavyo mnajua kwamba taifa letu limeweza kupandisha kiwango cha mpira wa miguu nchini,
Naam.
na hata pia viongozi wa serikali akiwemo Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan
Naam.
amefuatilia kipindi chenu cha sasa,
Naam. Asante sana.
na Mheshimiwa Rais amenipigia simu, anasema
Naam.
yeye pamoja nasi anachangia tiketi 2,000.
Asante sana mheshimiwa, na makofi ni mengi sana sana sana.
Safi.
Naam mheshimiwa, neno lako kwa Watanzania.
Kwa hiyo Bwana Ahmed Ally atafuta utaratibu wa namna ya kufikisha hizo tiketi 2,000.
Nakushukuru sana mheshimiwa, na tukutakie kazi njema na hongera kwa kazi pia.
Asante sana, asante sana. Tunawatakia mwendelezo mzuri wa ubunifu, namna ya kuhamasisha soka nchini
Asante sana.
ili tuweze kufika hatua ambayo mataifa mengine yamefikia na sisi tunaweza pia kufikia hatua hiyo.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante, asante, asante.
Kazi njema.
Bwana,
Ngoja kwanza ikatwe tuongee, ngoja kwanza.
Mheshimiwa Waziri.
Sasa kashaaga kaka.
Ni simu yangu.
Mwache ni simu yake hii. Ni simu yake.
Nashukuru sana. Nitakuja kushukuru.
Bwana.
Kaka, ngoja kwanza, samahani kidogo.
Lakini hapana, hapana, hapana.
Kwanza kwa nini umeamua kuua inzi kwenye nyanya kwa bunduki?
Hapana. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Haya ni maelekezo ambayo amepewa na rais wetu
Na Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anafuatilia sasa hivi mubashara.
Namba moja.
Kwa maana yake
Akamwambia mpigie Ahmed Ally. Mama akamwambia mpigie Ahmed Ally.
Kaka ameshinda.
Kaka unaongoza. Maji kubwa hiyo.
Kaka umeshinda kaka.
Kwa sababu hapo Yani ili tushinde hiyo mechi tufanye comeback.
Umekuja na silaha nzito mno. Twende kwa mama.
Apigiwe makamu wa rais mheshimiwa au raia namba moja.
So apigiwe, apige.
Sasa, Si ndo nasema?
Alafu huyu anachanganya.
Ngoja.
Yaani maagizo haya yametoka kwa mama.
Si ndio hicho?
Mama akaambiwa huyu apigiwe Ahmed. Hapa hatuna la kujitetea shehe.
Ndio ninachosema kwamba ili
Imeisha kaka.
Ishaisha hii.
tufanye comeback.
Yaani hakuna zaidi ya mama.
Hakuna zaidi hapa.
Imeisha.
Mama anatoa maelekezo.
Ndimbo, Ndimbo, ili tufanye comeback.
Hamna comeback kaka.
Ni makamu wa rais au mheshimiwa rais.
Hamna comeback.
Atafungisha.
Sasa
Toa mic hiyo.
Toa mic.
kilichokuja hapa ni maelekezo ya mheshimiwa rais, kwa hiyo pa kukimbilia hakuna. Mama tunashukuru, asante.
Anapiga tena.
Tena.
Waziri mkuu. Lazima ulinge kidogo.
Anataka tusalimie vijana wake, weka hapo.
Naam Mheshimiwa Waziri.
Na unajua simu ilikatika kwa haraka
Salamu zetu sasa ndo zinakuja.
ya maelekezo ya mkuu wa nchi
Ndio.
akielekeza kwetu wasaidizi wake, lakini sisi watu binafsi
Ndio nakusikia mkuu.
ni wapenzi wa soka na tunataka pia tuone maendeleo ya soka na tunataka uwanja ukae.
Naam, naam, naam.
Haya, tunamuunga mkono Bwana Ahmed hapo kwa tiketi 1,000.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hebu leta simu. Leta simu. Mheshimiwa.
Ndio.
Mheshimiwa. Mheshimiwa.
Tambulisha majina yako yote matatu.
Ndio Bwana Ally Kamwe.
Ananifahamu.
Ndio.
Mheshimiwa, sasa umetumia jina la Ahmed Ally na umeweka tiketi 1000. Hili jambo linatupa shida kweli kweli.
Ndio.
Naomba sasa mheshimiwa, ikikupendeza tumia jina la Ally Kamwe kuweka ahadi nyingine.
Mheshimiwa hawezi kushindwa. Twende mheshimiwa.
Unataka tuweke jina jingine, kuweka jina la Ally Kamwe kwa maana ya kuongeza tiketi?
Kwamba Maki kwa Ahmed Ally umesema 1000. Sasa itatupa shida kweli mheshimiwa hii. Tusawazishe tu hapa hapa, sema pia kwa niaba ya Ally Kamwe hapo, msemaji wa Yanga.
Basi ngoja tunamaliza kabisa, tuweke na tiketi nyingine 1000.
Weka shika.
Kule kuna tiketi 2000, ile moja
Sawa. We upo.
Subiri.
Hayupo.
2,000, kwa hiyo 4000.
4000.
Ah, Imbo, bado.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Wewe haupo kaka, haupo. Hakujui.
Leta bado.
Yatosha,
Inatosha,
Subiri kidogo.
yatosha.
inatosha, inatosha.
Usimlalie sana waziri.
Kwa hiyo itakuwa utaratibu wa namna ya kufikisha fedha kabla ya mechi haijachezwa.
Sawa. Sawa.
Sawa mheshimiwa, tutakuletea utaratibu wa namna gani ambao tutazikusanya hizo tiketi.
Ngapi?
Tunataka soka nchini liweze kupamba moto,
Sahihi.
Sawa sawa kabisa mheshimiwa.
na hii ni kuunga mkono jitihada ambazo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan amezionyesha na ametekeleza kwa vitendo.
Naam, hakika. Naam, basi tukushukuru, tukuache uendelee na majukumu zaidi.
Asante, asante, asante.
Shukrani.
Izime, izime kabisa.
Fanya nini?
Izime huyu hayuko robo finali. Hayuko kwenye top 2. Hata ongea na waziri ongea nini? Eti Ahmed.
Wewe mwenyewe lakini umeomba, ukumbuke, umeomba.
Hadi mechi ya kirafiki inaahirishwa.
Yaani huyu timu yake hayupo robo finali.
Kwa sababu za kiusalama. Kwa hiyo tiketi zako zimefika ngapi bwana?
Eba, namna ya kuandika hii taarifa, Mama Samia na Waziri Mkuu watoa tiketi 4,000 kupitia kwa Ahmed Ally.
Hashiki nafasi ya pili. 4000. Yangu buku zangu zipo.
Basi 3,000.
3000 zako na 1000 kupitia.
Asa hiyo sio lazima sana.
He.
Tuishie kwenye 3,000.
Sawa.
Hapo amekula mtelezo kwako.
Tuweke 4000, tuweke 4000 kaka.
Kuna silaha nyingine au zinatosha?
Ah, baba basi tena kaka.
Elfu ngapi kwani sasa hivi? Tuko 10,000 bado?
Una silaha nyingine?
Kaka basi.
Inapiga simu.
10,000 bado?
Bado.
Lete maneno kaka, pokea.
Chairman.
Mbona ndio maana alikuwa na utulivu eh?
Alikuwa anatuma sana message muda mwingi.
Nimezungumza naye.
Naona kahangaika kweli.
Kapiga mshindo wa mwisho huyo. Mlikuwa mnasema mnyonge huyo.
Kama ipo lete tumalize kazi.
Mlikuwa mnasema mnyonge huyo, eh?
Sio mnyonge huyo.
Kamaliza unyonge.
Ahmed sio.
Bana.
Nini tena?
Salim Abdallah, try again.
Kaja kwa fujo.
Boko ya watoto.
Mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club, habari za wakati huu?
Yeah.
Tunakushukuru sana.
Naam.
Kwa kweli mnafanya kazi nzuri na naona vijana hapo wamechangamka kweli kweli,
Sawa sawa kabisa.
na mimi kwa niaba ya klabu ya Simba nichukue fursa hii kuishukuru TFF,
Ndio.
Asante sana.
lakini pia kuishukuru serikali kwa maana ya Waziri Mkuu kwa kusupport jambo hili.
Sawa sawa.
Na sisi kwa sababu ni wadau wa soka hatuwezi kumwacha mkono kijana wetu hapo Ahmed Ally.
Naam. Naam, tunakusikiliza mwenyekiti.
Kwa hiyo tunaendelea kumuunga mkono na hao vijana wengine wote ni vijana wangu. Kwa hivyo na sisi kwa niaba ya klabu ya Simba na hao vijana wote waliopo hapo, maana nimeona Ally Kamwe wameanza kunyong'onyea, lakini asiwe na wasiwasi, hii ni
Ndio, wote sasa.
Ndio.
klabu kubwa inaitwa Simba Sports Club, wanaiwakilisha nchi kwenye klabu bingwa, sio mashindano madogo madogo yale ya mtaa.
Ndio. Mpe nafasi, mpe nafasi.
Kwa hiyo na mimi kwa kumuunga mkono Ahmed Ally hapo, nimemsikia mwenyekiti wa Simba akisema 500, basi na mimi nakamilisha 500 hiyo 1000
Ambaye ndo mimi.
Du.
Asante sana.
kwa niaba ya Ahmed Ally.
Za vijana wote hizo eh?
Asante sana mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club.
Tunakushukuru sana.
Asante sana, try again.
Yaani maana yake ni kwamba Simba wamechangia lakini hawajafika kwa Engineer Hersi.
Chairman. Nashukuru sana.
Wamechangia wote, hazijafika buku jelo. Sasa hao ni watu wawili kashawapigia, zimepatikana buku. Napiga kwa mtu mwingine wa Yanga hapa.
Lakini ukumbuke Mheshimiwa Waziri Mkuu pia alisema kwa
Zile za wote, za mama za wote.
kuna zile za Ahmed alisema kwa ajili
Jamaa vipi? Kwa nini sipigiwe ndimbo? Kwa nini nipigiwe mimi?
unazikumbuka?
Sikura si za Ahmed Ally.
Baba tufunge ile zoezi.
Tufunge. Kwa mimi hapa
Unazikumbuka kwanza zile za Ahmed Ally alafu baadaye ukaomba na wewe upate
na
Si
za kwako,
4,000.
ndo buku zipo?
unakumbuka?
Buku zangu si zipo za mheshimiwa?
Zipo. Lakini mimi nina 4,000.
Elfu zipi? Jumlisha zote. Kwa mimi buku za mheshimiwa, buku jelo za Yanga 2500. Kwa bado buku jelo. Alex Ngai katoa ngapi? Yuko kwetu yule. 500.
200 Alex
200 kaka.
200.
Atoe 500 afilisike.
Ngai 200.
1700. Ngoja. Bwana ngoja kwanza.
Unapiga mshindo tena.
Haiwezekani.
Nina.